Halo, kwenye line naongea na nani na unapiga simu toka wapi? Ehe, halo hapo studio, ndugu mtangazaji, unaongea na mimi? Tafadhali ndugu msikilizaji, punguza kidogo sauti ya redio yako. Punguza kidogo sauti ya redio yako ndugu msikilizaji. Aha, niko na redio langu hapa kwa pembeni, ngoja nilizime. Ndiyo msikilizaji, jitambulishe kwa majina. Ehe, sasa kwa majina ndugu mtazamaji, eti mtazamaji, ndugu mtangazaji, naitwa Mr. Msaniiboytz, msukuma wa kwanza kuvaa miwani mieupe. Kwani wewe haunioni? Si niko live? Ndiyo Mr. Msanii, unapiga simu toka wapi? Yaani hapa sasa, ndugu mtangazaji, napiga simu nikiwa natoka Imalangoye naenda Nyamigogo, sijui unanielewa hapo? Nadhani hujanielewa ndugu Mr. Msaniiboytz, yaani inamaanisha unaishi wapi? Aha, kumbe naishi kitongoji cha Imalangoye, kata ya Nyamigogo, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, kijijini huku ndani ndani kabisa, yani huku ndani huku. Haya bwana Mr. Msaniiboytz, hayo tuachane nayo. Nadhani hoja ya leo umeisikia. Hebu twende moja kwa moja kwenye mada. Tupe maoni yako, wewe unafikiria nini na nini kifanyike kwa haya yanayoendelea? Hebu tuambie ni nini kifanyike kwenye hili tunaloliongelea leo. Sasa ndugu mtangazaji, kabla sijatoa mada, hebu naomba kwanza natume salamu kwa watu watatu.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Natume salamu kwa watu watatu kwanza, ndugu mtangazaji. Ndugu msikilizaji, nadhani utaratibu unaufahamu. Toa kwanza maoni yako, alafu baada ya hapo utatuma salamu sasa kwa hao watu unaowahitaji kuwatumia salamu. Ila kwanza sasa tunahitaji maoni yako ndugu msikilizaji. Sasa hapo ndugu mtangazaji, nikuambie kwamba mada kama vile nimeisahau kidogo, hebu nikumbushe tulikuwa tunaongelea nini kweli? Nadhani hatujaelewana. Basi Mr. Msaniiboytz, hebu naomba ukate simu ili kusudi na wenzako waweze kupata nafasi. Halo? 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 Halo ndugu mtangazaji. Tangazaji unanikatia simu?
Pumbavu sana wewe.
Sasa ngoja nikupigie kwenye simu namba 2. Laini namba 2. Hujui kwamba mtangazaji mimi na laini 2. Sasa ngoja nikupigie kwenye laini nyingine.
Wewe shetani kweli.
Naomba nitoe taarifa kidogo ndugu wasikilizaji. Unapopiga simu kuchangia mada au kutoa maoni kwenye hii mada tunayoiongelea leo, tafadhali naomba uwe umesikiliza kwanza, alafu baada ya hapo ndo unapiga simu. Uwe unajua tunaongelea nini ndo upige simu. Halo, kwenye laini namba 2, naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi? Halo ndugu mtangazaji, maake kwanza hapo nicheke. He, Lumaza, ukazani ukanikatia kwenye simu kwamba siwezi kukupata tena. Ulikuwa hujui kwamba mimi nina laini 2? Hebu nenda kwenye mada moja kwa moja basi tafadhali, tusisumbuane. Hizi ni kazi sawa, hii ni kazi kama kazi zingine. Nenda kwenye mada moja kwa moja tafadhali, ndugu msikilizaji, usiwe msumbufu. Sasa sikia ndugu mwandishi, sawa? Mimi kwenye mada hapo sichangii chochote, ila nilikuwa naomba unipigie kanyimbo kamoja ka kisima kanaitwa Mwanankanda. Sawa ndugu mwandishi, nadhani umenielewa.